TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أيها الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، كما قال سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Enyi ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye hana mshirika katika uungu wake, Mwenyezi Mungu ambaye aliyeumba vyote vinavyopatikana hapa duniani, hapa ardhini, kadhalika na huko mbinguni. Hatuna shaka, tuna imani kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na wala hafanani na chochote miongoni mwa viumbe vyake alivyoviumba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alotuwezesha kuweza kukusanyika katika mkusanyiko huu wa siku ya Ijumaa tukufu, siku ambayo Mwenyezi Mungu ameitukuza, siku ambayo ni siku adhimu kwetu sisi Waislamu, kama kuzifanya ibada mbalimbali alizotuelekeza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haikuwa kwa ujanja wetu wala kwa kutaka kwetu, isipokuwa ni kwa kutaka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, tuziomba ziada na rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kuwa ni rehma, kuja kuwatoa watu katika kiza na kuwaelekeza watu katika nuru. Ya Rabbi, takuomba sala hizo na salamu zimshukie kiongozi wetu wa umma Alhabibi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, bila kuwasahau watu wa nyumbani kwake, familia yake mtume sallallahu alaihi wasallama, kadhalika masahaba zake ambao waliojitolea nafsi zao kwa ajili ya Uislamu, wakazitoa mali zao kwa ajili ya Uislamu. Ya Rabbi, swala hizo na salamu pia vile vile ziwashukie, bila kuwasahau Waislamu wote kwa ujumla ambao watakaofuata mwenendo huo kwa wema hadi siku ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, ninaihusia nafsi yangu kadhalika nikikuhusia ni nafsi zenu, tumche na tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa maisha ambayo tunayoishi katika dunia hii pasina kuwa na ucha Mungu, pasina kuwa na takwa, bila shaka tutazidi kuishi katika maisha yasiyokuwa na ridhaa, maisha yasiyokuwa mepesi, maisha ambayo Yatamgharimu kila mmoja aweze kupata usumbufu, aweze kuteseka katika ulimwengu huu. Lakini ukiyataka maisha mazuri, ukitaka kuishi maisha yaliyokuwa mazuri, maisha yaliyokuwa bora, ni wewe kuweza kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyotanguliza katika mukaddima, tumeisoma aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na ukiitazama aya hii kana kwamba imeshuka siku hii ya leo. Anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Nisaa aya sura ya 4 aya 131? Anasema Rabbul Izzati wal Jalal, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Sikilizeni anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwa hakika bila shaka tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi ambao mnaopatikana kwa sasa. Hili ni tangazo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatukumbusha akituhusia kwamba anatuambia bila shaka aliwahusia jambo hili wale ambao waliopewa kitabu kabla yetu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema wa iyyakum, na nyinyi pia vile vile. Mwenyezi Mungu anasema nini? Aliwahusia nini watu hao? Na sisi pia vile vile anatuhusia kitu gani? Anittaqullah, bila shaka kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo adhimu, ni jambo ambalo tunalazimika sote kuweza kulitekeleza, ni jambo ambalo sote tunahitaji kuweza kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa na vile ambavyo tutakavyoweza kunufaika na maisha yetu ya hapa duniani na kadhalika maisha yetu ya hapo akhera. Enyi ndugu zangu Waislamu, neno hili ucha Mungu wanazuoni wengi wamejitahidi kupiga mbizi katika kulitafsiri na wakawa wameegesha katika tafsiri mbalimbali, lakini tutatosheka katika siku ya leo na tafsiri ambayo aliyoitafsiri mmoja miongoni mwa vigogo masahaba wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Anakuja sahaba mtukufu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajah, mmoja miongoni mwa vigogo wa masahaba, mmoja miongoni mwa masahaba watukufu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Anasema nini Ali ibn Abi Talib? Fasara Ali ibn Abi Talib kalimati taqwa ala arba'ati kalima: anna al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-istidad liyami ar-rahil. Ndugu zangu Waislamu, sahaba mtukufu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu alitafsiri neno hili la uchamungu kwa mambo manne. Ikiwa tutayatekeleza mambo haya manne, bila shaka tutakuwa tumekamilisha neno hili uchamungu. Miongoni mwetu wapo ambao wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika njia zipi? Ni njia zipi ambazo tunazozitumia wakati tunapojitahidi, wakati tunapojinasibu kwamba sisi ni Waislamu, sisi ni wacha Mungu, sisi tunamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ali ibn Abi Talib anasema jambo la kwanza kabisa alotafsiri la kuneno kuhusu ucha Mungu, anna al-khawfu min al-jalil, ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ya siri na sehemu ya dhahiri. Hili ni jambo ambalo ndugu zangu Waislamu tunalazimika kuelewa. Ikiwa kwamba tunataka kufikia daraja ya uchamungu, lazima tumuokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sehemu iliyokuwa ya siri na sehemu iliyokuwa ya dhahiri. Tukaelewesha ndugu zangu Waislamu, kila tunapotafsiri katika mambo ambayo yaliyokuwa ya siri na dhahiri, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafichiki na lolote. Hakuna jambo linalompita Mwenyezi Mungu, hakuna jambo ambalo linalotendeka katika ulimwengu huu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasina kuwa yeye kufahamu, pasina kuwa na yeye kuliona. Haya yote ndugu zangu Waislamu, ni jukumu letu sisi kama Waislamu kuweza kutanabai yoyote tunayoyafanya, yawe ya siri, yawe ya dhahiri. Bila shaka tunalazimika Kuweza kufahamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayaona. Ni wangapi leo ndugu zangu wanafanya mambo ambayo wanahisi kwamba wako peke yao faragha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayaona yote wanayoyafanya, na yote hayo yataandikwa katika vitabu vyetu na tutapewa navyo siku ya Kiyama, na tutajikuta sisi tumeipata hasara kwa sababu ya kule kughafilika kwetu. Mtu anafanya jambo anahisi kwamba Mwenyezi Mungu hamuoni. Kwa hiyo jambo la kwanza Ali ibn Abi Talib akatafsiri kwamba ni mtu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pahala pasiri na pahala pa dhahiri. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili akasema wala amalu bitanzil, na kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Matendo yaliyokuwa mazuri ni wajibu kwa kila Muislamu. Unapotaka kufanya matendo au unapotaka kufanya kitendo, kiweke katika mzani. Je, hiki kitendo ninachotaka kukifanya kinakwenda sambamba na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kinakwenda sambamba na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Ukishalinganisha kitendo hicho, bila shaka ni jukumu lako kuweza kutekeleza. Lakini ikiwa kitendo hicho utakiona kiko kinyume kabisa na matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipo kinyume na utashi wa Mwenyezi Mungu, kipo kinyume na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni jukumu lako kuweza kujiepusha. Kwa kuwa ndugu zangu Waislamu, katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kufanya yale yote ambayo unayoweza kuyafanya kwa kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa na yale ambayo aliyokuamrisha ndiyo mazuri kwako, ambayo atakayokutetea hapa duniani na kesho akhera. Ama kujiepusha na yale yote ambayo uliokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiyafanyi, ndiyo itakuwa salama yako na utakuwa umenusuru nafsi yako na kuiepusha mbali na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hili ni jambo la pili, kutenda matendo yaliyokuwa mazuri. Na leo ndugu zangu Waislamu, tunastaajabu sana baadhi ya Waislamu. Waislamu wamekaa miaka dari, unamkuta mtoto wa Kiislamu, unamkuta binti wa Kiislamu, miaka nenda rudi, kijana wa Kiislamu hataki kuachana na bangi. Hii bangi hii, hii bangi hii, vijana mnatuvutia barabarani, mnatusumbua mashekhe, tunapita barabarani, mnatunukisha bangi. Tumetoka majumbani kwetu, tumejipulizia perfume, tunapita kwenye magenge, vijana mnavuta bangi sana, mnaabudu bangi vijana. Enyi vijana ndugu zangu, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine imefikia mpaka pombe zinanywewa usiku na mchana bila kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi una maana gani wewe miaka mingapi ambayo uko katika ulevi na wala hutaki kujirekebisha, hutaki kujikosoa, hutaki kuacha maasi? Kwa nini usibadilike Muislamu, ukawa Muislamu mzuri mwenye kutenda matendo ambayo yatakayokunusuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu Waislamu, huyu muda tuliokuwa nao ni muda muafaka. Enyi vijana ndugu zangu, damu bado inachemka. Ni vizuri kutenda matendo yaliyokuwa mazuri kabla ya wakati haujakutupa, wakati ambao utakaofikia umekuwa mtu mzima ukakosa namna ya kuweza kutekeleza ibada za Mwenyezi Mungu. Utajutia umri wako wa ujana ambao ulioupoteza katika maasi, utashindwa kutekeleza ibada. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, matendo mazuri ni moja miongoni mwa uchamungu, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, badilikeni. Enyi vijana ndugu zangu, uzinifu unakunukeni, uzinifu umekithiri mpaka leo inafikia kila nyumba ya Kiislamu, watoto wamejaa nje ya ndoa kwa sababu ya ujana, kwa sababu ya uzinzi. Watu wanatenda vitendo viovu usiku na mchana, na wapo miongoni mwa vijana ambao ni ndugu zetu wameingia katika madawa ya kulevya, na leo wameziharibu siha zao, wameharibu miili yao, na wamekuwa kama machizi, wamekuwa kama wenda wazimu. Na ni vijana wa Kiislamu ambao tunawashuhudia, ni watoto wa wazee wetu Waislamu. Haya yote ndugu zangu ni madhara, ni madhara ya kutokumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tubadilike, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala kadri na uwezo, tuache vitendo viovu na kutenda matendo mazuri ambayo yatakayo tufanya sisi kuweza kunusurika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Enyi ndugu zangu Waislamu, akaendelea sahaba mtukufu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu akasema jambo la tatu, walqanaatu bilqalil, kutosheka na kidogo, kutosheka na kile alichokupa Mwenyezi Mungu ni moja miongoni mwa ucha Mungu. Vijana wengi hatutosheki na riziki ambazo tunazozipata. Enyi ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ya kutokutosheka na yale ambayo tuliopewa na Mwenyezi Mungu, ndiyo sababu za sisi kuweza kudumbukia katika dimbwi la matatizo. Ndiyo maana ndugu zangu Waislamu, watu wanadhulumiana usiku na mchana, watu wanadharauliana usiku na mchana, watu wanashtakiana usiku na mchana, watu wanafanya ufisadi usiku na mchana. Imefikia leo ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ya watu kutokutosheka, watu wamekuwa ni matapeli, watu wamekuwa ni matapeli. Imekosekana kumwamini nani ambaye asiyekuwa tapeli katika jamii za Kiislamu. Ndugu zangu, haya maisha yasitudanganyi, maisha yasitumiliki, maisha yasitupeleki mpaka tukafikia kuzikosa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutosheke na riziki ambayo aliyotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usithubutu kusema uongo ndugu yangu Muislamu kwa sababu ya kutaka kujaza tumbo lako. Usithubutu kumdhulumu mtu kwa sababu ya kutaka kujaza tumbo lako. Usithubutu kuingoa nafsi ya Muislamu, nafsi ya ndugu yako kwa sababu ya kutaka kujaza tumbo lako. Leo adui wa Muislamu amekuwa ni Muislamu mwenzie kwa sababu ya kutokutosheka. Ndugu zangu Waislamu, haya yote ni kwa sababu ya sisi kushindwa kujielewa na kushindwa kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, tutosheke na yale ambayo tuliyokuwa nayo, na kama ukutosheka ndio itakuwa sababu ya wewe kuweza kujifungulia mlango wa kuingia katika moto wa Jahannama. Enyi ndugu zangu Waislamu, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea sahaba mtukufu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajahu akasema neno la nne ambalo ndilo la mwisho lililotafsiri wal istidadi liyami rahil, na kujiandaa na siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, katika kujiandaa ni sisi kuweza kujitahidi kadri na uwezo kuweza kukumbuka yale ambayo yameshatokea katika jamii zetu za Kiislamu. Ndugu zangu, tunajiandaa vipi na siku ya Kiyama? Tunajiandaa vipi kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tuko vipi ndugu zangu Waislamu, uhusiano wetu baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tushindwe kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini tushindwe kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jiangalie ndugu yangu Muislamu, yote ambayo unayoyatenda usiku na mchana yaweke kwenye mzani na ujiulize sala, ikiwa malakul mauti atatumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuja kuichukua nafsi yako, ni pahala gani ambapo utakapoelekea? Bali linsanu ala nafsihi basira, kila mmoja anaifahamu nafsi yake, kila mmoja anaifahamu nafsi yake. Unachokitenda unakijua, hiki ni kitendo cha kheri ama cha shari unakijua. Nafsi yako yale ilikusha kuyatanguliza unayajua, na yale ambayo unayohitaji kuyatenda unayajua. Kwa hiyo kumbe ni jukumu la wewe kuweza kujiandaa siku hiyo ambayo yauma tubla sarail, siku ambayo siri zitafichuka, hakuna ambacho kitakachokuwa kimemficha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, namtaka Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yangu na makosa yenu, na nyinyi pia mtakeni Mwenyezi Mungu msamaha kuhusu makosa yenu. Hakika yeye ni mwingi wa msamaha mwenye kusamehe. Innahu wa huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina al-Mustafa Muhammadun ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alladhi ballagha risala wa adda al-amana wa nasaha li hadhihi al-umma wa ala alihi al-abrar wa ashabihi al-kiram wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmil ba'th wal jazaa, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, tunamhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye Hakuzaa wala hakuzaliwa na wala hafanani na chochote miongoni mwa viumbe vyake alivyoviumba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala na salam zimshukie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye aliyetekeleza amana, kadhalika akafikisha ujumbe, pia akaunasihi umma huu, yeye na alize na sahbaze na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo huo kwa wema hadi siku ya malipo. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana katika haya maisha tunayoishi kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa kila mmoja anapiga kelele kwenye pembe nne za dunia. Maisha ni magumu, maisha hayakamatiki. Ukiamka asubuhi ni kukimbizana na dunia, ukilala unalala unawaza dunia, ukiamka unaamka na dunia. Lakini hii dunia ambayo tunayokumbatia, ndugu zangu Waislamu, ni dunia ambayo haitupendi wala haina asili ya kuwa na rafiki wala haina asili ya kuwa na mpenzi. Dunia hii wapo wazee wetu ambao tuliwapenda, waliyafanya mengi katika jamii ya Kiislamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawachukua. Sisi ambao bado tuko hai, ni mafunzo gani ambayo tunayobakiza ama tunayostahiki kuyachukua ili kufuata nyayo za wale ambao waliokwisha kututangulia? Enyi ndugu zangu Waislamu, tuelekee katika jamii nzima za Kiislamu na ulimwengu mzima. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Bila shaka ndugu zangu, atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kumcha, hakika Mwenyezi Mungu atamtengenezea njia, atampambanulia njia ya kujua la kheri na la shari, na katika hizo hizo njia ambazo Mwenyezi Mungu atakazompambanulia, bila shaka atamruzuku riziki ambayo hatoweza kutegemea katika njia hizo. Enyi ndugu zangu Waislamu, mashekhe, maalimu na maustazi, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii. Mnaofungua miasasa, mnaofungua miasasa kwa ajili ya jamii, kumbukeni haya ni maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni shahidi. Mnafungua vitega uchumi kwa ajili ya kusema mnasaidia jamii, lakini hivyo vitega uchumi itakuwa masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifungue kitega uchumi na vyote ambavyo vinavyochangiwa na Waislamu ama na jamii ama na umma ama na ulimwengu, ukavitumia kwa kutumia jina lako, na baada ya wewe kuondoka katika hii dunia vitu hivyo vikawa ni milki ya warithi wako. Haya nakunasihini ndugu zangu Waislamu, hususan mashekhe na viongozi wa Kiislamu ambao mko katika ngazi za juu, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ambayo tunayoyaona na kuyashuhudia yawe miongoni mwa vitendo ambavyo mtakuwa masulia mbele ya Mwenyezi Mungu. Msifungue miasasa, msifungue maassociation kwa minajili ya kusema kwamba mnasaidia jamii, na baadaye vile vitu mkaviandika kwenye majina yenu, na baada ya nyinyi kuondoka warithi wenu ndio wakawa wanavifaidikia, ikawa tena sio milki ya jamii. Mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillah fa'lamu al-amru kullu biyadihi. Mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mfahamu kwamba kila kitu kiko mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu ambacho utachokifanya wa ila kimo mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na wapo walinzi wanaandika. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mashekhe ambao mnaoiharibu jamii, mashekhe ambao mmejikita katika uzinzi, mashekhe ambao mmejikita katika mambo ambayo si ya kheri, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Hivi hii aya hamuioni ama hamuisomi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya surati al-Baqara sura ya pili aya 44, Mwenyezi Mungu anasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqilun. Hivi mnawaamuru watu kufanya matendo yaliyokuwa mema, Na ili hali mnajisahau nafsi zenu, mnazisahau nafsi zenu, wakati nyinyi ndio mmekibeba kitabu, nyinyi ndio mmesoma kitabu, mnazijua sheria za Mwenyezi Mungu, lakini mnazikanyaga pasina kujali. Hivi hamna akili? Hivi hamzingatii? Hamuoni yale waliokuta wa kabla yenu? Hamuoni yale waliokuta kabla yenu? Haya ndiyo ambayo mnayostahiki kujirekebisha na kujikosoa kama mashehe na viongozi wa Kiislamu. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu halali wala hasinzii, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkwasi mwenye sifa kamilifu asiyekuwa na upungufu. Huyo ndiyo Rabbul Izzati wal Jalal, huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, kalimatu taqwa, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu katika nafsi zetu, msiwe mnawalaghai watu mkasema fateni maneno yangu msifati vitendo vyangu. Hii ni kauli mbovu, ni kauli isiyokuwa sahihi, ni kauli ambayo isiyokuwa na tija, ni kauli ambayo haiwezi kueleweka katika jamii za Kiislamu. Mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala sawa na yale ambayo mnayoyafanya usiku na mchana, mkajikuta mmekuwa ni kuni za moto wa Jahannama. Mwenyezi Mungu akunusuruni. Enyi ndugu zangu Waislamu, bila kuwasahau wale ambao wanaoipata bahati ya kuweza kuingia katika ngazi za juu. Ndugu zangu Waislamu, nyinyi kama Waislamu, nyinyi mcheni Mwenyezi Mungu, msiwe na ubinafsi, msizipeni nafsi zenu. Wapo watu waliozipata bahati za kuwa katika ngazi za juu, lakini wameshindwa kuisaidia jamii, wameshindwa kutetea Uislamu, wameshindwa kuwasaidia ndugu zao Waislamu, kwa sababu umepata cheo kikubwa katika ngazi za juu, ukajiona kwamba wewe ni wewe. Simu unakuwa tena hupokei, unaandikiwa meseji ujibu, na ukisoma meseji unapuuzia. Enyi ndugu zangu Waislamu, ni wangapi ambao wamesoma vijana wetu wa Kiislamu wanahitaji makazi, lakini wapo baadhi ya ndugu zetu waliopata bahati ya kuwa kwenye ngazi za juu, lakini hawakuweza kusaidia Waislamu. Tunao madaktari, tunao mainjinia, tunao vijana wazuri ambao wamesoma kabisa, wana lisansi, wana degree, lakini ndugu zetu waliokuwa katika ngazi za juu hawajali, hawana hata fikra ya kuweza kuwasaidia. Labda ungekuwa na uwezo wa kuonana na waziri fulani au mbunge fulani, ukaweza kuwaombea ndugu zako Waislamu kazi ili kuwapunguzia uzito, lakini kwa sababu umefika ngazi za juu ukajiona tayari umemaliza, unasahau kwamba ni cheo, ni muda tu mfupi, baadaye utabadilishwa ama kutolewa na kuweka mwingine, kisha utakuwa mtaani, utaranda mtaani, utaona aibu hata kuwasabai baadhi ya watu waliokuomba msaada kwa minajili ya kuwasaidia. Acheni ubinafsi, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unao uwezo wa kumsaidia mtu, msaidie. Usingoji kupigiwa kelele ukawa unahitaji kupigiwa goti na utaki kuwawezesha wengine. Unataka wewe uwe mbinafsi, kila unapotakiwa msaada uonekane wewe ndio msaidizi. Kwa nini usiwainue ndugu zako na usitazame familia yako peke yako? Tazama umma mzima wa Kiislamu. Haya yote ndugu zangu Waislamu, nakutahadharisheni tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maisha yasikudanganye. Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, haikuwa uhai wa kidunia isipokuwa ni udanganyifu. Jiandae na yale ambayo atakayokutetea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi zetu zimejaa chuki, zimejawa na ubinafsi, zimejawa na husda. Tuweke neno takwa katika nafsi zetu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumweke Mwenyezi Mungu mbele na tuone kwamba haya maisha si chochote. Ndugu zangu Waislamu, tumalizie na hadithi fupi ya sahaba ambaye ni mtoto wa sahaba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu. Anatusimulia, anasema Abdullah ibn Umar alikuwa amekaa siku moja kijiweni, ghafla akamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alivyokuja Mtume karibu yake, akawa amempiga begani, ishara ya kumuonesha kwamba kuna usia ama kuna jambo ambalo analotaka kumueleza. Alivyogeuka Abdullah ibn Umar Akamgeukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, ya Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharib au abiru sabil. Ewe Abdullah mtoto wa Umar, ishi katika hii dunia ukijihisi kwamba wewe ni mpita njia, ukijihisi kwamba wewe ni mpita njia, ama ukijihisi kwamba wewe ni mgeni. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa kuishi. Tusiikumbatie dunia tukaiweka dunia kama rafiki, tukaifanya dunia kama mpenzi, tukaifanya dunia ndiyo sehemu ya kustarehe na tukasahau akhera. Enyi ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindwi na lolote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hashindwi kufanya lolote. Fa'alu lima yurid, Mwenyezi Mungu anafanya atakalo, wala yakhafu uqbaha, na wala hajali matokeo. Anaweza akabadilisha mazingira, na haya mazingira tuliyokuwa nayo yakabadilika, tukawa ni watu ambao wenye kuishi maisha mazuri. Lakini Mwenyezi Mungu atabadilisha vipi maisha yetu ya usiku na mchana kulalamika, maisha yamekuwa magumu, lakini bado kwa sababu hatujaweka ucha Mungu ndani ya nafsi zetu. Hili ni jambo ambalo kila mmoja analazimika kuweza kulitazama kwa jicho la pili ili tuweze kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma bi amri tanzili min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa ani sittatil mubashirin bil janna wa ana ma hum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma dammir a'da al-islam wa a'da al-muslimin wa mazzikhum kull mumazzaq warfahum wafiataka wa shaddid shamlahum. Allahumma ansur al-islam wal muslimin. Allahumma ansur al-islam wal muslimin fi mashariq al-ard wa magharibiha ya rabbal alamin. Allahumma dammir a'da al-islam wa a'da al-muslimin wa mazzikhum kull mumazzaq warfahum afiyataka wa shaddid shamlahum. Allahumma yamman damar sahab al-fil dammir al-kufar alladhina yaqtuluna al-muslimun. Allahumma yamman damar sahab al-fil dammir Amrika wa Israil wa ashabahu ya aziz ya jabbar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tad'a lana dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala karban illa nafasta wala dallan illa hadaita wala aiban illa satarta wala daynan illa qadaita wala maridan illa shafaita wala mayitan illa rahimta wala musliman illa nasarta wala aduwan illa khadhalta wala asiran illa yasarta wala musafiran illa raja'ta wala kafiran illa aslamta. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقيموا الصلاة.